Praise is an exhortation. Is okay. Praise is an expression. What, okay, tukijiuliza ni nini kusifu? Kusifu. Praise is an expression of admiration and appreciation. Praise, wakati unamwabudu, unamsifu Mungu, ni kuonyesha ile kupenda, yani kumuhimidi Mungu, kuonyesha you admire him, you admiration and appreciation. You admire God. You admire the way God is. Mara nyingi wakati ambapo tunasifu mtu ama tunasema kuhusu mtu, sifa za mtu, huwa tunasema sana yale ametenda, jina lake vile alivyo, yale ambayo amefikia ama ameweza kufanya. Hivyo hivyo, na katika sifa sisi tunapomwabudu Mungu tunaonyesha hiyo expression ya admiration. We admire our God. We admire His greatness. We admire how He is. And let me tell you, there is power in praises. There is power in praises. Because when we praise God, the Bible says, if you read, that even the Israelites, one time when they were going for, wakati walikuwa wanaenda vita, kuna wakati mwingine Mungu aliwaambia mambo ya silaha wekeni chini. Nataka mchukue tarumbeta, chukueni kinubi, wekeni mbele waimbaji, Walawi waimbe. Hallelujah. There is power in praising God. When we admire His name, when we speak about His goodness, there is power in praising God. Hallelujah. We appreciate His strength. We appreciate His power. Tunajua ama tunahimidi jina lake ambalo jina takatifu, jina la ajabu, matendo yake ya ajabu, tunasimulia mambo yake ya ajabu. Vile ambavyo hao Waisraeli walipoambiwa wafanye hii. Kwa mfano, katika kitabu cha Joshua, Biblia inatuambia wakati Yoshua alipofika Yeriko, hakuhitaji silaha ya kudemolish ile wall. Alihitaji, Biblia inasema aliambiwa weka mbele waimbaji, the priest who can sing, wale wanaweza kusifu Bwana na kusema Bwana, jina lako lihimidiwe, maana fadhili zako zadumu hata milele, uzuri wako ni wa ajabu. Na Biblia inasema waliposifu Bwana walizunguka kila asubuhi na kusifu Mungu. Praise God. Na waliposifu Bwana siku ya saba, Biblia inasema wakapiga kelele. Kumbe this is one of the weapons ambayo Wakristo wakiwa naye, kusifu Bwana hata wakati wa shida, na kuambia shida hiyo inaanguka na shida hiyo inakwisha. Because there is power in praising God. Hallelujah. There is power in praising His name. Unaona Daudi anasema, bless the Lord, O my soul, and everything which is in my heart. Praise, give him exaltation, exalt him, admire his goodness. Usisahau fadhili zake. Praise God. Kuna uponyaji wakati tunapo, kwa hii verse unapata kuna uponyaji wakati unampatia Mungu utukufu. I can say this because it become practical in my life. Wakati mmoja nilikuwa nimesumbuka, hata wakati wa juzi tu, wakati nilipoteza baba, kuna vitu ambavyo ilisumbua moyo wangu sana, kwa sababu kuna mambo ya vile mambo ilifanyika ilinisumbua. Lakini ilifika mahali, nilifika hapa church. Hapa hapa tu nikakuja nikaambia Mungu, thank you for everything. Nikamsifu kwa vile yeye alivyo mkuu. Vile alinipatia huyo baba, yes, alinizaa ndio, singeweza kumuona aishi milele, lakini one thing, I gave glory to God. I just appreciate him for who he is. Hata kwa hiyo maisha alimpatia, nikasema asante Mungu. Hallelujah. Nikabariki jina la Mungu. Na nilipofanya hivyo, my brothers, I was totally healed. Nimepona na nikawa sawa.
Kuna uponyaji wakati tunamsifu Mungu. Usichukulie rahisi wakati wa kusifu Mungu. Pray. Njoo hapa, sifu jina lake. Unaona, tunapoinua mikono kusema inua mikono, hii ni ishara ya baraka ya kubariki jina la Mungu. And I'm telling you, uzito yote huwa ina melt. Stress huwa inakimbia wakati watu wanamtukuza Mungu. Haijalishi vile ulivyo. Look here. This man called Job, the Bible says, yeye alikuwa afflicted by the devil. Alishambuliwa na vitu yake, yani one day akamaliza, shetani akamaliza mali yake, akamaliza watoto yake, na Biblia inasema alikuwa mtu wa haki. Kitu ambacho Ayubu alifanya, hakulalamika. Alisema, nilikuja bure na nitarudi bure. Blessed be the name of the Lord. And the Bible says after that, the Bible, the second time, God acknowledged Job because yeye alitukuza jina la Mungu licha ya matatizo, licha ya uzito aliyokuwa nayo, akatukuza jina la Mungu. He admired God in his greatness and he said, thank you God, blessed be your name. And the Bible says he did not sin against God. There is power in praising God. Hallelujah. Baada ya mambo yote ndio ujue Mungu ni wa ajabu. Aliendelea kusifu. Ukiangalia kitabu ya Ayubu, aliendelea kusema uzuri wa Mungu. Hakuna mahali Ayubu alisema kinyume na Mungu. Alisema tu yeye ametukuka, yeye ni mtakatifu, yeye anafanya mambo ya haki. Hata mambo kama haya yeye yuko na haki kufanya hii, maana anajua. That is why he said, I know my Redeemer liveth. Hallelujah. My Redeemer liveth. And one day, when this body will not be there, I will see him. My eyes will see him. Nitamuona si mwingine, macho hii yangu itamuona yeye aliyenikomboa. Praise God. Okay, you see, nimesema praises is that expression of admiration. You admire, admiration. You admire God in His goodness. Sometimes hatumwabudu Mungu kwa sababu ya kila ametutendea. Tunamsifu kwa kuwa we worship and praise Him for who He is, not because of what He has done to us. Praise God.
Amen.
And then God has created us so that we worship, we praise Him, we praise His holy name, we glorify His holy name. Praise is to do or to acknowledge God and to acknowledge His character and power. You praise Him. Yeye ni mkubwa sana. Yeye ni mkuu. Unajua watu wanapendanga kusifiwa, wewe ni mzuri, umesoma sana, umefika mahali, achievement yote hiyo, si mtu unasikia mzuri hiyo. Naye Mungu wetu anataka roho zetu tumpatie sifa, tumshukuru, tumuinue, tumuhimidi, vile ambavyo Daudi anasema ya kwamba na vyote vilivyo ndani yangu vimuhimidi Bwana. Akasema, nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake. Yeye anayekusamehe dhambi, yeye anakuponya na magonjwa yako yote, anarejesha nguvu zako kama ujanani. There is healing when we praise God. Nakumbuka wakati ambapo Yesu alikuwa hapa duniani, mara nyingi ungesikia wanakutana baada ya hiyo, hata wakati alikuwa anaenda ili kesho yake aende msalabani, waliimba hii na wakaenda. Baada ya kuimba wakaenda.
There is power in praising God, brethren. So God has given us that ability to praise His name, to appreciate Him, to show appreciation for life. Unajua ametupa uhai, lazima tu appreciate ya kwamba yeye is the sustainer of his life. He is the giver of his life. He is the giver of the health. He is the giver of good life. Na lazima tu appreciate na kumwambia Bwana, wewe wastahili twakusifu. Because when we, you know, Mungu alituumba sisi tumwabudu. The reason why you live, the reason, sababu ya sisi kuishi ndugu Nyambane, si kuishi tu kukula na kufanya kenye tunafanya, it is that tumwabudu yeye. Tuwe na ushirika na yeye. Na wakati uko na ushirika na Mungu, unamtukuza, unamsifu, unasifu jina lake kwa yale amekutendea, unamsifu yeye amekubariki. Wewe haungekuwa huko, wewe ni mzazi leo, like, watu wengi wanatafuta watoto, wewe Mungu amekubariki, you give thanks to God. We bless the Lord. Wewe uko na kazi, shukuru Baba, sifu jina lake, mwambie asante. Uko na afya, kuna wale wanalala sasa hospitali. We give thanks to the Lord. We bless his holy name. I want to dwell hapa ambaye anasema his holy name. My brothers, Mungu wetu ni Mungu na ni mtakatifu, si fulani. And when we come before him, we go before him with reverence, with fear, with trembling, because he is God. Hakuna wa kufananishwa na yeye. Imagine anasema mimi ni Mungu, mtanifananisha na nani? Mtanilinganisha na nani? Ninayesema mambo ya mwisho hapa mwanzo, kutoka mwanzo anajua mwisho ya mambo. He is God. He is holy. Na hii ndio huwa inanifanya sometimes nasema hivi, the character of God is holiness, and that is why wakati Yesu atakaporudi ama atakaporudi hapa dunia hii, anything that is not godly, anything, chochote ambacho hakina uungu ndani yake, yote hiyo itaharibika. It will melt, because character of God is holy, and anything that is not holy will be consumed. Akikuja tu, that is why Biblia inasema dunia hii na mbingu zimewekwa kwa ajili ya kuharibiwa kwa sababu ya ile dhambi, the corruption yenye iko. La atakapofika, anything that has no nature of God will be destroyed. So what I'm saying is, ninasema hivi ya kwamba jina lake takatifu, muhimidi jina lake takatifu. Inafaa tujue ya kwamba wapendwa, huyu Mungu ambaye tunamsifu na kumtumikia, Mungu ambaye tunaitanishwa na yeye, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu mzuri, Mungu safi, ambaye yeye mambo yake ni mazuri. Neno lake linasema yeye ni mwenye haki na neno lake ni kweli. When we worship him, when we praise his name, let's praise him from our hearts. John 4:23 and 24, the Bible says ya kwamba God is a spirit and is looking for people who worship him in truth and spirit. Tunahitaji kumwabudu na kumpenda katika jina la Yesu. Tumwabudu yeye na tumsifu kwa yale ambayo ameweza kututendea. He is a worthy God to be praised. Psalms 34 verse 1. And we bless him through our praises.
Praise and worship. Psalms 31. We praise him. Msifu Bwana. Hallelujah. Kuna nguvu wapendwa, wakati unaona hata wakati tunasema tusifu, tuimbe, turuke, hiyo ni kufanya ibada, hiyo ni kumsifu. Wakati tunapomsifu na kuambia Roho wa Mungu anatembea, na Biblia inasema anakaa juu ya sifa za watu wake. Kama ni uponyaji, uponyaji unapatikananga wakati wa kusifu Bwana. Mradi tu tunamsifu tukijua yeye ni mkuu, ni mtakatifu. Tunajiweka vizuri wakati tunamsifu. Tunamwamini wakati tunamsifu. We praise him by faith. And we praise him because he is holy. He cannot be equated to anyone. He is God and he is great. He is the creator of everything. He is the source of life. He is the source of whatever we have. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. 34 verse 1 to 4. The Bible says, Biblia inasema, muhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Hallelujah. Wakati mwingi ambapo Waisraeli walipata ushindi si kwa vita, si kwa silaha. That is why aliambia Zerubabeli, kwa Zakaria, Zerubabeli, si kwa nguvu, si kwa uweza, si kwa silaha ndugu yangu, ni kwa Roho wa Mungu. Na wakati mwingi waliposimama na kusifu Mungu, jeshi kubwa liliangamia kwa sababu ya sifa. Ushindi ulipatikana, urejesho ulipatikana kwa sababu ya sifa. Kusifu Bwana na kusema fadhili zako ni za milele. Wewe unastahili sifa zetu, wewe wastahili milele yote. I'm telling you, hata kama uko kwa depression, you will be alive again because God will come and bring life in your life. He will restore you. He will restore your broken relationship through praises. Praise God in anything. Ndio sababu Paulo anasema mpeni Bwana shukurani kwa kila jambo. In every season, kwa kila kitu mwambie asante. Praise his name. Anasema katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Praise God. Church, praising God brings life. Worshiping Him. Worshiping God. Whereas praise is an expression of admiration and appreciation, worship is an expression of love and adoration. Worship is expression of love and adoration. Hiyo kuabudu Mungu. Wacha niseme hivi. Ibada ni kile ambacho unatenda ambacho inaguza moyo wa Mungu, ambayo inatoka kwa moyo wako katikati. That comes from the center of your heart. That is a worship. When you give tithes with a heart of love, that is worship. That is called worship. When you come to service, sitting down here, listening to the word of God, you want God to minister to your heart. You are thirsty of Him. I'm telling you, that is worship. And let me tell you, brethren, when we love God, we will never be lazy in serving Him.
When we love him, when we adore him, tunapompatia ile heshima anastahili. Mtu ambaye unampenda lazima utatafuta nafasi ya kukaa na yeye. Si ni ukweli? Na mtu ambaye unampenda, you will give him or her the best. Naye Mungu anataka tumpatie the best of our hearts. What is that best of our hearts? To love him, to obey him, and to seek relationship with him every day of our lives. Haijalishi yale matatizo tuko nayo, hiyo haitaisha. Wacha nikuhakikishie hii. Tukiangalia ile matatizo tuko nayo, hiyo haitakwisha. Kukwazwa haitakwisha. But the Lord is giving us grace to overcome the world and the sin and to overcome any challenge in this life. Now, when we worship God, we will never, hatutawahi vunjika moyo, kwa sababu tunampenda na tunaonyesha ibada ya kumshukuru. So we will do everything to please him. Amen. Our priority will be to please God. That is worship. Unajua tutaambiwa kujeni church ama kujeni church kwa time. Tutajipatanga tuko penye ule tunampenda hapo. Tutajipata tukifanya kila ambacho inafaa tufanye, kwa sababu that is our worship, that is our portion as human beings. Na vile Mungu kwa sababu hiyo sisi tumeitwa tukiwa watoto wa Mungu, na sisi tumeunganishwa na Baba. Sisi tuna hiyo nafasi ya kumwabudu Mungu wetu. Hivyo tumuhimidi kwa kila hali. Sifa inaleta baraka kwa maisha yako. Wakati unamsifu Mungu tu na kumshukuru na kumwambia asante, kumpa sifa wakati wote kwa sababu ya yale inatendeka, God opens new doors for you. Mungu fungua milango kwa maisha yako. Na Mungu Roho Mtakatifu atahakikisha ile kipawa iko ndani yako inafanya kazi. Utapata ujasiri wa kutembea kila siku bila hofu na kutumia kile Mungu ameweka ndani yako. Through praise and worship breaks grounds. Kwa sababu wakati ambapo watumishi, Biblia inasema katika Chronicles, wakati waimbaji waliimba wakainua sauti zao, Biblia inasema na sauti zao zilisikika kama ya mtu mmoja. Waliposifu Mungu, walipomuhimidi yeye, walipomwambia wewe ni mzuri, rehema zako ni za ajabu, wewe ni mwenye nguvu, unastahili milele. Biblia inasema utukufu wa Mungu ulijaa hekalu. Utukufu wa Mungu ulijaa hekalu mpaka makuhani walishindwa kutumika kwa sababu ya ile utukufu. Je, si zaidi sana sisi ambao leo hii tumejawa na Roho wa Mungu, tumepewa kibali ya kushiriki katika Roho wa Mungu. Tunapomsifu Mungu, kila ngome inaanguka katika maisha, kila hofu, kila nguvu za giza zinatawanyika, kwa sababu sifa hizi tunapompatia Bwana, yeye hushuka na kutuhudumia. Amen. Praise, praise, praise God. Praise God. Hallelujah. Praising God gives us strength and freedom. Unaona kama kulikuwa na ile vitu unasikia ndani ya iendi, hata wale hawajaokoka wanaokolewa. Nakumbuka 1990, nafikiri 91 or 92. Kuna kanisa la Full Gospel Langalanga Nakuru. Kwa sababu ya kusifu na kukaa tu mbele za Bwana kila siku na kuomba. Biblia na hawa, not Biblia ya hawa, hii ni ushuhuda tulipata na tulipewa. Hii, this is a life and practical story. Siku moja wapendwa walifika kanisani.
Na wakaimba wimbo kutoka kwa hii kitabu. Bwana hu sehemu yangu, rafiki yangu wewe katika. Walipokuwa wanaimba, watu ambao walikuwa wanapita walishukiwa na Mungu na wakakuja kanisani. Watu walikuja wakikimbia kupiga magoti kuokoka. Wengi waliokoka na kanisa hilo liliongezeka. Walipoendelea kusifu Mungu, watu walijaa kwa ibada. I'm telling you this, kuna nguvu kwa kusifu. Praise the Lord. Kuna nguvu kwa kusifu. Wewe mwenyewe jipeane kusifu. Wakati tunasema tunafika kanisani mapema hiyo, wakati tunakuja kusifu, tunasifu, tunainua Bwana, tunaambia asante, tunapatia utukufu, ametulinda wiki mzima, unastahili heshima. Eh Baba, umetusaidia. I'm telling you, God will come down. Mungu atashuka, na akishuka anatenda ya ajabu. Tutatoka hapa tukisema tumekutana na Mungu. Tutatoka hapa tumejawa na nguvu mpya. Tutatoka hapa tumejaa matumaini, tumejaa nguvu za Mungu kwa sababu tumemuinua yeye. Biblia inatuinstruct tumsifu na kumuinua Bwana. Tumuhimidi yeye. Amen. Unaona vile ambavyo neno hili linasema, who redeemed thy life from destruction, who crowns thee with loving kindness and tender mercies. Hallelujah. Who redeems my life from destruction. This is God. I admire your power, Lord. Your power redeems me. Your power gives me power to overcome the evil in my life. Hallelujah.